Mtazamaji, wiki moja tu baada ya kusajiliwa kama mchezaji mpya wa Simba, mlinda mlango Jefferson Luis raia wa Brazil amepata majeraha akiwa kwenye maandalizi ya msimu mpya wa klabu hiyo huko Uturuki, na tayari wekundu hao wa Msimbazi wameanza jitihada za kutafuta mbadala wake. Vyanzo vimeeleza kuwa nyanda huyo amepata majeraha na atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, huku Simba ikiripotiwa kupanga kuachana naye kwa kumlipa fidia. Majeraha ya Jefferson yanafanya kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi kusaliwa na makipa wawili. Sasa mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young African Haji Sunday Manara, kwenye peji yake ya Instagram ameweka posti ya kipa huyo wa Simba Jefferson akiwa ameshikilia mpira na akisema kuwa, nikimnukuu, anasema mnakumbuka niliwaonya kitu gani Makolo? Kipa hawezi kutoka daraja la tano bana, hana majeruhi yoyote, ni uongo mkubwa, makocha wamemkataa, hana uwezo, ni koti sio kipa, mnazuga kapata majeruhi. Ilikuwa dili ya watu nao imebuma, ila ni fidia ya kumwacha mgao upo pia pale pale, akiweka emoji vya kucheka. Unaambiwa ukipiga shuti toka Ubungo hadi Kitunda waya. Akamalizia kwa kusema pie kipa la finka kumbe pazia. Huyo ni Haji Sunday Manara. Lakini pia kwenye ukurasa wa Farasi wa Vita yeye anasema Simba imeachana Luis Jefferson baada ya kugundulika na majeraha ya muda mrefu. Nyanda kala thank you juu kwa juu. Kweli watu wapo serious na kazi zao. Tulisikia hana sifa za kucheza ligi yetu. Simba kwa faida ya nchi, kaeni na Yanga wawape hata Metacha au Msheri kwa mkopo. Huo ni ukurasa wa kwake Farasi wa Vita, yeye akisema kwamba Yanga wawape Simba Metacha Mnata kwa mkopo. Mambo hayo. Kipa hana hata miezi miwili, maji ya shingo. Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, hiyo ni taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kipa hali tete, kipa hali jojo. Hayo ndio mambo ya kipindi hichi cha usajili. Tutaona mengi sana, wacha ligi ianze tuone panapovuja.